Said Makala, karibu. Chama cha ACT Wazalendo kimeshutumu hatua ya jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam kuzuia kongamano la chama hicho lililopangwa kufanyika leo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuchambua bajeti ya serikali ya mwaka 2016-2017 iliyowasilishwa bungeni mwishoni mwa wiki hii. Wakizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho yaliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na mwenyekiti wa chama Anna Mghwira wamesema hatua hiyo ya jeshi la polisi inalenga kufifisha demokrasia hapa nchini. Kwa mujibu wa viongozi hao, ukumbi ulioandaliwa kwa ajili ya kongamano hilo ulizingirwa na polisi waliotoa amri ya kutoruhusu wafuasi wa chama hicho kuingia ukumbini.
Ambayo hatujaijua.
Ya tatu.
Hii inaonyesha kwamba suala hili ambalo wanalifanya ni la kisiasa, na kimsingi ukiona ofisi mbili za kazi hiyo hiyo zinatofautiana, kunakuwa na majibu tofauti. RPC anasema hili, kamanda wa kanda anasema hili, maana yake kiutendaji wa kazi haliwahusu, wanashinikizwa na mamlaka ambayo hatujaijua, na ndio maana tumesema tutakaa.
Tumejiandaa kuanza kongamano saa 7. Kwa hiyo taarifa hizi za kwamba kuna tofauti zilipoanza kutufikia, tulikuwa wote, kila mtu anatokea sehemu anayotokea kuja kwenye ukumbi. Kwa hiyo hapa tumewahi tu kwa ajili ya kuokoa muda wenu, lakini na yeye alikuwa anakuja. Hatujapewa taarifa yoyote kwamba yuko salama. Kwa hiyo hatuwezi kusema kitu chochote, lakini tunajua kwamba alikuwa anakuja ukumbini.
Ulikuwa ni mwanzo wa demokrasia kwa chama tawala na kwa chama cha upinzani. Kwa hiyo tuwe wageni sisi sote kwa kujifunza. Hatutarajii miaka 20 baadaye eti wa Tanzania somo la demokrasia hatujalielewa, na leo awamu ya 5 inaingia na hofu